Kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri kubwa anayoifanya ya kulisaidia taifa letu akiwa ni mwenyekiti na rais wa kwanza mwanamke Tanzania. Kwa hakika hii ni hamasa kubwa kwetu sisi mabinti na inatutia nguvu ya kusimama imara na kupambania ndoto zetu na malengo tulionayo katika kulijenga taifa letu kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tunampongeza sana rais wetu na tunazidi kumwombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumwongoza vyema na kumpa afya njema ya kuendelea kuijenga Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, mkutano huu maalum umeandaliwa kwa lengo la kutazamia maazimio yaliyofanyika katika semina ya mabinti tulioandaliwa na walezi wetu wa UWT mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti ndugu Florence Masunga pamoja na katibu ndugu Grace Haule na kamati nzima ya utekelezaji ya mkoa wa Dar es Salaam mnamo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2021 katika ukumbi wa Karimjee. Semina ambayo ilihudhuriwa na wakufunzi mbalimbali na kuzinduliwa na ndugu Dr. Phyllis Nyimbi, katibu mkuu wa UWT Taifa, ambaye pia tunampongeza kwa kuonyesha ushirikiano na upendo wa dhati alionao kwetu mabinti na hata kuweza kukubali kujumuika nasi siku hiyo. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Dar es Salaam una zaidi ya mabinti 400 wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ambao ni moja ya kundi kubwa la watu tunaotegemea kuwa sehemu ya maendeleo kwa taifa letu katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na zaidi sana ni walezi bora wa jamii na wachocheaji wazuri wa mafanikio katika taifa letu la Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, mabinti wengi hapa nchini tumekuwa tukishindwa kutimiza ndoto zetu kutokana na hali za kimaisha, kuanzia kwenye familia, kukosekana kwa watu sahihi wa kutushika mkono, kukosekana kwa elimu sahihi juu ya malezi na makuzi bora kwa mabinti yatakayochochea mafanikio katika vipaji na taaluma tulizonazo, na hivyo kupelekea mabinti wengi kuishia katika tabia hatarishi na wengine kuwa tegemezi katika maisha. Ndugu mgeni rasmi, katika semina ile elekezi tulifanikiwa kuunda vikundi vya ujasiriamali vipatavyo 11 katika wilaya zetu zote tano ambavyo vilijikita katika utatuzi wa changamoto za kiuchumi na kijamii kwa kufuata utaratibu wa kujisajili na kuweza kuomba mikopo ya halmashauri ili kujijengea uwezo na kuendesha miradi mbalimbali.